Ubunifu hauna jinsia, lakini kuna vitu ambavyo ama kwa hiari au mazingira vinakuwa hazina ya jinsia fulani, na miaka inavyoendelea ndivyo mipaka ya mila na tamaduni inavukwa. Kasim Kaira anaambatana na msichana Sharon Mbabazi anayepiga matofali ili aweze kulipa ada yake ya chuo kikuu.
Kwa wanawake wengi wa umri wake, huu ni wakati wa kujipodoa, lakini sio kwa Sharon. Kufuatia kifo cha mamake akiwa darasa la msingi la tatu, Sharon alijifunza kupiga matofali, kazi aliyokuwa anafanya babake.
And I didn't have a mother, I didn't have a judge, I didn't have a aunt.
Mama yangu alifariki dunia nikiwa darasa la tatu, na hivyo sijaishi na mama, shangazi wala bibi.
So I grew up alone. It is just about you know what you want,
Inategemea unavyojitolea kwa kitu fulani, mfano ninavyoweza kuendelea na masomo shuleni wakati huo huo nikitengeneza matofali.
and sometimes you can manage it.
Kazi inaanza kwa kuandaa udongo utakaotumiwa. Sio kazi rahisi kama nilivyoshuhudia.
Hii ni kazi anayofanya Mbabazi karibu kila siku. Nimekuja dakika chache na tayari natokwa na jasho na hata kupumua ni shida kidogo.
Huu udongo utatengeneza matofali 15,000. Kazi ngumu kidogo ni kuchanganya udongo na maji kabla ya kuweka udongo kwenye frame inayolipa tofali shakli yake. Huu ni uzoefu wa miaka 12.
My dad could not raise money for our school fees.
Nilionekana kituko shuleni, wengi walinicheka hasa pale nilipofukuzwa kwa kutomaliza kulipa karo za shule.
I was in S4. We used to get out of school day by day, and everyone could mock me, like, for you, like, even if it is a teacher, the teacher could come, like, you're in class, have you paid our school fees?
Ndipo nilipoamua kujifunza kutengeneza matofali na nikasimamisha kidogo masomo ili wadogo zangu waweze kusoma, huku nikitafuta matibabu ya baba aliyeumia mbavu. Mwanzo ulikuwa mgumu, kwani nilianza kwenye mgodi kuchimba udongo na kutengeneza matofali.
So I used to feel bad, but I tried because my dad reached senior 6
Huko nilikutana na changamoto nyingi, hasa kunyanyapaliwa. Sasa naweza kulipa karo, kulipia matibabu ya baba, kula mara mbili kwa siku tofauti na mlo mmoja wa awali.
in my vacation. I said no, me I'm not going back to school.
Kweli maisha yamebadilika.
Kuchanganya masomo na kazi hii sio rahisi, ilhali Sharon ameweza kuhimili vizuri na hata kusaidia rafiki yake Halima. Katikati ya kukimbia kuchimba udongo na kufinya kicharazio cha kompyuta, maisha ya Sharon ni kama hayana mapumziko. Baada ya kutengeneza matofali 1,000 kila siku, ni wakati wa kujipodoa ili kuelekea chuoni. Sharon ndivyo ameanza kupata marafiki. Kabla ya hapa ilikuwa vigumu sana.
At the most challenging time was that time when we could not get enough, because I used not to get to have children, like friends at school.
Wakati mgumu zaidi kwangu ni pale tulipokuwa hatuna chochote. Sikuwa na marafiki, wengi walinikwepa, wanafunzi walikuwa wakinitenga, nguo zangu zilikuwa zimechanika, hata viatu na soksi.
Friends could mock me. I used to put on tight.
Ilikuwa vigumu kuishi. Lakini ajabu, chuoni naona maisha ni tofauti kabisa.
Now I have my shoes sometimes.
Mambo yamebadilika, sina la kusema.
And sometimes if I have shoes,
Chuoni, na ikiwa hujui historia yake, ni vigumu kumtofautisha na wanafunzi wenzake. Ila sasa ameanza kupata marafiki kufuatia ujumbe huu mfupi aloweka kwenye mtandao wa Facebook na kughairi maisha yake kabisa. Amegeuka kivutio cha vyombo vya habari na kuanza kualika kuzungumza kama chanzo cha msukumo kwa wanaotaka kubadilisha maisha yao.
I'm just happy because I didn't know that I could inspire someone.
Ujumbe mkubwa ni kutokata tamaa. Sikujua kwamba ninaweza kumshawishi mtu.
Me, I used to see myself as someone who
Nilijiona kama mtu maskini bila matumaini makubwa. Lakini sasa watu wengi wanakuja na kuniuliza, umewezaje kufika hapa?
is poor, someone who cannot be anything. But at least now I'm happy because very, very many people come to me like, how have you managed?
Nimeanza kualikwa kwenye mikutano mikubwa wakitaka niwape motisha wengine kutokana na historia yangu.
People call me to their conferences.
Na alikuwa shuleni na hata nyumbani kwa watu kuwafunza watoto wao.
I want some sort of advice. And people invite me in schools, they want me.
Hii inanipa moyo, fahari na matumaini.
Sharon amebadilisha maisha ya babake Steven Semasaka na ndugu zake.
Numva nezerewe cyane ku mutima gwanjye kuko ndeba yuko umwana ya afashe icyo numva icyo nari muteganyije gukora no kwiga no gukora imirimo guhinga.
Ninafurahi sana kuona mtoto wangu amefikia hatua hii. Kila kitu nilichomfundisha naona amekifanya kwa umakini. Namwombea Mola apate mume mzuri, mwenye mali na asiye mvivu, ili amsaidie kujiendeleza.
Ndoto ya Sharon anasema ni kuongeza mtaji aweze kutengeneza matofali ya kiwango cha juu na kwa kutumia mashine na kuajiri watu wengine. Ninapoona alikotoka, labda na ndoto hii haiko mbali. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Fatuma, unaona mapito ya walimwengu haya.
Ya, ni historia nzuri na taarifa nzuri ambayo yani inatufundisha.
Akimaliza masomo yake vizuri, akipata nafasi kubwa kubwa, akaja kuwa mtu maarufu zaidi ya hapo, watu wanashindwa wanamchukulia pale alipomkuta tu, anaona kwamba ni mtu alipita tu, kumbe njia yake huko nyuma ilikuwa na magumu zaidi.
Hajui ametokea wapi.